Yalisemwa mambo mengi sana kuhusiana na huduma ya Ziwa Victoria, huduma ya wananchi wanaoishi katika maeneo tofauti tofauti katika Ziwa Victoria. Wapo wananchi wengi wanahangaika namna ya kuweza kuvuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu zingine, lakini ukimsikiliza Mzee Makalla, katibu mwenezi wa CCM, katika kujinadi na kuinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi utekelezwaji wake, alizungumzia vivuko ambavyo Chama cha Mapinduzi katika utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan imejenga. Akasema tumejenga vivuko vitano vya kisasa ambavyo vinamaliziwa, viko kwenye final stage Mwanza, kwa ajili ya kusaidia watu ambao wanakaa kwenye visiwa katika Ziwa Victoria. Sisi kama waandishi wa habari tukasema maneno ya Mzee Makalla inaweza kuwa ni maneno ya kisiasa, lazima tufike twende tukaangalie kwa macho yetu. Pembeni yangu ninaye injinia kutoka TAMESA. Karibu injinia.
Asante sana. Naitwa Engineer Dismas Mwacha, ni kaimu meneja vivuko kanda ya Ziwa na Magharibi.
Ndio. Ndio.
Katika kanda ya Ziwa, Mama Samia kuna miradi ya vivuko vipya vitano.
Mm. Yeah.
Kivuko cha kwanza ni cha Buyagu Mbalika mnachokiona hapa nyuma, na vingine vinne vipo kule nje.
Hichi hapa. Utaenda kutuonyesha. Yeah, maana yake usituambie tu viko nje kama havipo tukaanza.
Tukisha kivuko hiki hapa kina uwezo wa kubeba magari madogo 10 na abiria 100, 50 wanakaa na 50 wanasimama.
Yeah. Okay. 50 wanasimama. Kwao hichi kimeplan kukipeleka wapi?
Buyagu na Mbalika. Buyagu ni upande wa Sengerema na Mbalika upande wa Misungwi.
Ah, okay. Kwao ni Misungwi, connect Misungwi na Sengerema.
Na Sengerema ndio hiki hapa.
Ndo hichi hapa. Na hivyo vinne vilivyopo nje.
Vingine kilichopo nje kuna kingine kinaenda Ijinga Kaangala, iko wilaya ya Magu.
Okay.
Alafu kingine ni Bwiro Bukondo, kipo Ukerewe.
Ndio.
Alafu kuna viwili cha Kisorya Rugezi, pale kuna kivuko cha Rugezi. Kwa hiyo kinaenda kuongezea nguvu zaidi, ni kipya.
Nguvu. Yeah.
Alafu kuna kingine cha Nyakariro Kome, pale kuna kivuko kinatoa huduma sasa hivi, lakini hiki ni kikubwa zaidi kinachoenda pale.
Okay. Okay. Kwa mfano wananchi ambao watasaidiwa na kivuko hichi sasa hivi wanatumia nini kwa ajili ya kuvuka?
Kwa hiki cha mfano hiki cha Buyagu Mbalika pale ni kuna boti za mbao ambazo mitumbwi ile sio rasmi.
Mitumbwi. Du!
Kwa hiyo ndio maana hiki kinaenda Buyagu Mbalika
Panaitwaje? Watu wa Buyagu Mbalika. Mama anakutoa kwenye mtumbwi, anakuingiza kwenye mtambo huu hapa. Na huu mtambo umetengenezwa hapa hapa kuanzia from beginning mpaka sasa hivi.
hapa hapa mpaka sasa hivi kila kitu ni hapa na mafundi ni hapa hapa Tanzania.
Okay. Mama anawatoeni kwenye mtumbwi na sasa hivi mtavushwa na mtambo huu hapa wa kisasa kabisa. Tuko na engineer TAMESA.
Imeanza from scratch kuanzia michoro kila kitu kipindi cha Mama Samia.
Kwa hakuna kitu chochote ambacho amekuta kimeanzishwa na mtu mwingine. Kwa vivuko hivi ni vya Mama Samia kuanzia from the scratch, kuanzia michoro mpaka leo hii tunavyoongea, ambapo vimefikia 90% na kuendelea.
Naitwa Engineer Dismas Mwacha, kaimu manager vivuko kanda ya Ziwa. Kwenye vivuko vyote vitano Mama Samia hana deni.
Viko vya kutoka wapi na wapi na wapi na wapi?
Kuna cha Ijinga Kaangala, kuna Kisorya Rugezi, Nyakariro Kome, Bwiro Bukondo na Buyagu Mbalika.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Vyote hivyo vitano mama hana deni.
Hana deni. Jamani, sio mimi, ni maneno ya engineer ambaye ndo mtaalamu. Sisi kazi yetu tumeona na sisi tunathibitisha hicho. Hongereni sana.
Ama kweli Tanzania inapendeza, ilani ya chama Rais Samia anatekeleza.